Bongo24 mraitwa Mr. Mamen. Big shout out to you bwana, mnazidi una subscribe na like na comment. Ndio hivyo hivyo ambapo nazidi kuleta hizi exclusive interviews. Niko na Juma Lokole kwa mara nyingine tena leo, anipe mambo yake hapa tuzungumze. Tuko zetu Kitasa Hair Collection, ubalozi mpya, tutazungumza. Inakuwaje Juma?
Safi.
Ka?
Safi.
Vizuri.
Niko poa sana.
Rozi zinakimbizana sasa.
Mimi siiti barozi naita familia kwa sababu ni mtu Kitasa ni dada yangu ambaye nimeishi naye vizuri, ananijua toka naanza kujitafuta, na nipo kwenye mabendi huko, kwa hiyo ananijua vizuri. So kwa Kitasa kwangu si ubarozi, kwa Kitasa kwangu ni familia, na support familia.
Unajua huu mchongo wa mawigi kwa kipindi hichi umetrend sana. Kuna watu wako nje sasa hivi wako China wanazungumzia sana mawigi kinamna nyingine. Kuna swali pia limeulizwa, wanakosea au wapo sahihi? Kwako Juma, unahisi ni sawa wanachofanyika kutaja zile bei au kuna mambo hayaendi vizuri?
Kwa upande wangu mimi wanakosea kwa sababu njia ya mafanikio kila mtu anajua mitikasi yake anayoifanya. Umeelewa vizuri? Huenda wao wanafanya vile kumfurahisha bosi wao ambaye labda amewapeleka kule, na wao wapo kwenye biashara vile vile. Kwa hiyo anawaharibia hawa wa chini ambao wana nywele zao, washachukua mzigo, washafunga, washafanya nini. Wao wangetafuta plani nyingine ya kutangaza kile ambacho kimewapeleka kule, lakini sio kuwakandamiza wafanyabiashara wote ambao wameenda China, kwa sababu China unatumia nauli, unatumia nauli, unaenda kulipa visa, visa inalipiwa, hoteli unalipia kwa siku ambazo unakaa. Kuna watu wanakaa mwezi, kuna watu wanakaa siku mbili, siku tatu, yote kutafuta, wanaenda kutafuta riziki ili watoto zao wapishane kwenda chooni. Kwa hiyo unapokuja wewe unakuja na target zako, na ndio maana ukija Kitasa Hair na ukienda na duka jingine bei za nywele zinakuwa zinatofautiana. Kwa nini wote Dar es Salaam wasiuze nywele bei moja? Kwa sababu wote wanaenda kuchukulia China. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kila mtu ana plani yake na vile ambavyo amepanga kwenye biashara yake. Kwa hiyo unapokuja wewe unasema jamani ni uongo, sijui kimeenda kimerudi, fanyeni kitu fulani, fanya no. Kiukweli wanawakosea sana. Sisi tunatakiwa tusapotiane kama vijana. Wao wameenda kule, wanatakiwa wapige kelele kwa kile ambacho kimewapeleka kule. Waache kuwabeza watu ambao wanajitafuta, wanatafuta maisha kwa njia halali. Maana mwisho wa siku ukimbeza mtoto wa kike ataingia kwenye madangulo, ataingia kwenye maunga, atafanya nini? Ndio ushamharibia. End of the day wewe kufanya kile ambacho anakifanya yeye hutoweza. Kwa hiyo acha watu wafanye biashara zao, sio nzuri, haipendezi.
Mwandiko wako umetuthibitishia inawezekana Zari na Tanasha bado ni wapenzi wa Bwana Simba, kwa sababu umesema unaweza kumwalika mke mwenzako kwenye show. Mke mwenzako wale si washakuwa maex Juma Lokole, wewe umeandika mke mwenzako.
Sasa ndio uamini sasa, wewe usifuatishe mimi kile ninachokiandika. Wale tuseme wote wamezaa na mtu mmoja, si ndio? Kibongobongo kikwetu kwetu walikuwa hawaongei, labda tuseme hawajawahi kuonanaga. Watoto ndio wamewapatanisha wazazi. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mbongo kumwalika mtu ambaye amezaa na ex wako kwa chakula. Lazima utaogopa, utashtuka. Ukanialika chakula nitakunikia supu nini? Mnaelewa vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni jambo la, ndio maana nikauliza Watanzania, je, nyinyi mnaweza kwa hiki ambacho kinaendelea? Mnaweza ukaribu wa Diamond na wa Tanasha na Zari, mnaweza? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mambo ya kifamilia tu. Sasa hivi wamepatana wale watoto, natarajia kumuona likizo, labda Tom Kaka ataenda South Africa kwa kina Tifa, Zari atamlea vizuri Tom Kaka, na kina Tifa wataenda Kenya, watakuja Tanzania kwa Tanasha. Kwa hiyo maisha sasa. Umeona Zuchu anamlea Tom Kaka vizuri kama mwanae.
Naona kwenye maji nini?
Safi kabisa. Ndio vile maisha. Sema sisi tumejaa husda. Bas. Husda na umaskini unatusumbua. Oh, wenye hela ona wanavyoishi. Sisi masikini. We! Tushalogana siku nyingi sana, kuku kwa pani hapa na kwa nini kamshika mwanangu? Kachomoa nywele yule, tungewaza mambo mengine. Umasikini.
Ila Khadija Kopa kama hapendezi mama yake Zuchu na anaoendelea. Tulimuuliza kuna siku kuhusiana na uhusiano la Simba na Zuchu, akasema yeye alijui.
Ya, kama mzazi ana haki ya kusema, mzazi siku zote akosei, sio? Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu wenzetu Zanzibar wanaamini sana katika dini. Umenielewa vizuri? Na sio Zanzibar tu, kama una imani na unamjua Mwenyezi Mungu, unajua Mungu yupo na umesoma kweli vitabu vya dini, utakubaliana na Bi Khadija anataka kitu gani. Bi Khadija anataka kukuhalalisha, anataka ndoa. Kwa hiyo tumfurahishe mama. Na baada ya maneno yale barua imeenda Zanzibar.
Kwa hiyo tunasubiria majibu sasa, washindwe wao kwa sababu wameitaka barua, barua imeenda, washindwe wao.
Ndoa hivi karibuni.
Inshallah. Inshallah.
Kwamba tunategemea kula pilau.
Lolote linaweza katokea.
Inaweza ikatokea kutokea dili sasa hivi kati ya Juma Lokole na Dotto Magari mkafanya kwa pamoja.
Of course, kwa nini? Mimi kaka yangu yule. Yeah, bro wangu. Kwa nini tusifanye kama kuna hela mezani? Tunafanya. Mimi sijamchukia. Unadhani nimemchukia? Nimemnunia? Mbona napitaga pale namsalimia, tunapiga story, tunacheka. No, tupo katika kutafuta riziki kwa sababu mimi nimemtangulia Dotto, ne? Na miaka mingi nishazoea sana media. Kwa hiyo vitu hata yeye ndo anaanza na yeye mwanzo wake, hata sisi tulikuwa hivyo, kitu kidogo tunaita waandishi wa habari. Kitu kidogo tunaita waandishi wa habari. Kwa hiyo usishangae kwa Dotto Magari kufanya kile anachokifanya, lakini ni bro wangu. Ikitokea pesa mezani tunafanya deal. Kwa nini mimi sikatagi pesa?
Ila kufurahishwa lakini aliyofanya.
Kwani kafanya nini?
Wanakusema vile.
No. Mimi mbea, mbona mimi nasema watu? Kwani mimi yeye mimi nasema watu kutwa. Hata leo hii sasa hivi nikitokea kama una Dotto nipatie na mchana. Na yeye akipata la kwangu anichane. Ndio maisha, tunaishi kwa kutegemeana. Wote hatujasoma ndugu yangu. Kazi, elimu yetu ipo mdomoni. Tunavyoongea hivi tunapata riziki. Yeye anauza magari, mimi napata matangazo, maisha yanaenda, watoto wanaenda chooni.
Hivi ile siku ambayo Harmonize alikuposti wewe, alimposti Baba Levo na Ichi Baba, ulijisikiaje Juma Lokole?
Kwanza sijaona.
Kweli?
Aliniposti kwenye page yake kabisa. Sijaona.
Harmonize.
Mimi na yeye tuliblokiana sasa hivi miaka mingapi hata sikumbuki. Yaani sijawahi kiukweli, sijawahi hata kwenda eti kusema nipekue hivi nimwandike Harmonize sijui na angalia nini?
Hata kwa karibu haja kuonesha.
Naangalia nini sasa? Bridge au? Na kiangalia kitu gani kwake? Kwa kipi? Maana muziki ushamshinda. Albamu ishabuma. Shughuli ana. Haya, naenda kuangalia kitu gani? Nisienda kumwangalia Voice mimi sasa nikaburudika, nikawaza madeni ya watu kichwani. Nikamwangalia mtu mzima yule hasidi anayezalisha wanawake kuwapiga piga vile makalio yao. Siwezi. Mungu aninusuru pu. Sitaki.
Sio vitu vyako.
No cavities.
Tumalizane na Voice Juma Lokole. Anakiwasha sana, yupo kwenye brand kubwa. Kuna video ile ambayo Diamond alikuwa na ni utani by the way, alikuwa akimzungumzia msanii amelala bwana, hela mimi nimeweka zitarudi kweli. Kuna watu wamepokea negative ile like kwamba Chibu anahisi kama kuna uzembe hapo.
No, sio uzembe. Nasibu jua mtu utani sana eh. Na mpaka anafanya vile na kweli Voice alilala kweli pale, anachoka. Unajua ni mgeni, unajua pilika pilika za WCB, WCB waga hawalali. Muda wote wa moto tu. Wanawazaga kazi ukiwakuta kama mwenda wazimu studio. Umeelewa? Kwa hiyo hata na imani atazoea taratibu taratibu na ukiwa WCB bwana, wenyewe kwa wenyewe huwaga wanashindana. Kwa hiyo mwisho wa siku bosi anataka maokoto yake, na huwezi kulala kama hujatimiza kile bosi anakitaka. So namwombea heri, inshallah Mwenyezi Mungu amsimamie, ampe nguvu na akili, muziki wake uende mbali zaidi, tumuone naye kimataifa kama wengine akina Mbosso, akina Lavalava, wakina Rayvanny na wengine wengi.
Nashukuru sana.
Asante.
Poa pia. Bwana sawa, ni Juma Lokole tuko Kitasa Hair Collection. Keep on subscribe Bongo24. Mnaitwa Mr. Mamen. Mpaka wakati mwingine. Ciao.